Niko na captain wa timu ya Kajenjere. Mambo vipi?
Kama kawa.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa James Mtuli Mgonya,
Ambaye
ambaye ni captain wa Kajenjere Company.
mashindano yamekuwaje kwa ujumla kuanzia raundi ya awali mpaka mnafika finali?
Mashindano yalikuwa mazuri, kila timu ilikuwa imejipanga vizuri. Mwisho wa siku tumeingia finali, tumekutana na watu ambao wenye uwezo mkubwa. Hivyo penalti hazina wenyewe. Mwisho wa siku tumetoka wakati wa matuta.
Sawa, lakini kwa ujumla wote maandalizi na mashindano kwa ujumla jinsi ulivyoyatazama, umeyaonaje wewe binafsi kama captain?
Mashindano yalikuwa mazuri, kila timu ilikuwa imejipanga vizuri. Na maana mpaka tumeshiriki kutoka pamoja.
Sawa, unazungumziaje timu yako ya Kajenjere?
Timu ya Kajenjere iko vizuri kwa ujumla, yani tulikuwa tumejipanga vizuri na nia yetu ilikuwa kuchukua ubingwa, lakini mwisho wa siku ndo tumetoka finali. Penalti hazina wenyewe siku zote. Jipanga vizuri ndo anashinda.
Ni nini hasa kilichowakwamisha mmefanikiwa kufika fainali lakini mmeshindwa kutoa ubingwa?
Ni makosa madogo madogo, nafasi tulizopata tumeshindwa kuzitumia. Mwisho wa siku kama kawaida ninavyosema, penalti hazina mwenyewe. Wao golikipa alikuwa vizuri kwenye kusave penalti, mwisho wa siku akapa timu ubingwa.
Ni eneo gani hasa wewe kama captain unafikiri limewapa ama ndio lililowaangusha kwamba mlikuwa weak sana, kwamba mlikuwa na udhaifu na ndio sababu wenzenu wameweza ama kuchukua pointi hapo na wao kuibuka mabingwa?
Sidhani kama kuna eneo ambalo tuko very weak. Sisi tulikuwa na stahili ushindi, lakini mwisho wa siku tulipata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Hivyo ni football always. Nafasi tumezipata tumeshindwa kutumia. Kesho leo umecheza vizuri, kesho umekuja vibaya. Lakini leo obviously ilikuwa sio siku yetu nzuri. Ndio maana tumeshindwa kushinda mechi ya finali.
Sawa, una ujumbe gani kwa waandaaji sasa wa mashindano haya?
Waandaji kwanza tunawashukuru kwanza. Lengo letu ni kukutana kwa pamoja, kuja kujuana vizuri. Lengo letu ni kukutana kwa pamoja, ni kuja kushirikiana vizuri, kujuana vizuri. Kwa mashindano yaendelee hivyo hivyo, yazidi kuboreshwa, yaanze mapema ili kila mtu apate nafasi za kucheza na kushiriki.
Sawa, asante.
Asante.
Niko na captain wa timu ya Satek. Mambo vipi?
Poa poa kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdulkarim Nasoro.
Sawa, mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa mzuri ndani yake kwa sababu timu pinzani walikuwa mafundi na sisi tulikuwa na ufundi hivyo yani.
Unasema labda kwa mtazamaji ambaye anakutazama, hem, jaribu kumweleza mashindano yalikuwa ya namna gani mpaka mnafanikiwa kuingia fainali.
Mashindano yalikuwa magumu kwa sababu watu wote walikuwa wamejipanga, sisi tumejipanga na wenzetu wamejipanga. Kwa mashindano yalikuwa mazuri sana.
Sawa, na kama captain pia, lakini ujumbe wako ni upi sasa ukizingatia mashindano haya lengo lake ni kuandaa ama lengo lake ni kutuma ujumbe wa namna ya utunzaji bora wa mazingira kama captain wa timu ya Satek?
Waboreshe tu mashindano. Mashindano mazuri, vijana wapo, waboreshe tu mashindano.
Sawa, asante.
Hapo.
Asante sana kwa kutazama Kajenjere TV ambapo tuko katika uwanja wa Jakaya Mrisho Kikwete ambako kuna mashindano yamemalizika hapa muda mfupi. Tuko na mgeni ambaye yeye ndio mgeni rasmi wa mashindano haya, atatueleza lengo la mashindano haya ni nini, nani ameibuka mshindi na lengo la kuandaa mashindano haya ni nini hasa. Mimi ni Rashid Kasim wa Kajenjere TV. Na mheshimiwa, kwanza hongera kwa kuhitimisha mashindano salama.
Nashukuru sana. Na kwa jina naitwa Eri William, ni afisa tarafa Ukonga, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuwakilisha katika mechi ambayo tumeendelea na ushindani mkubwa kama unavyojionea, ambao mshindi wetu wa kwanza ambao amepata kombe pamoja na mpira ni wenzetu wa Satek, lakini namba 2 ni Kajenjere ambao wao wamepata mpira, lakini wa tatu ni timu yetu ya jiji.
Sawa, labda mtazamaji angependa kujua lengo la mashindano haya ni nini?
Lengo kubwa la mashindano haya, tulikuwa tunaendelea na shughuli yetu ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani, na tulianza toka asubuhi hapa Ilala Boma, tulikuwa na makamu wa rais katika kufanya usafi, lakini sasa hivi tumehitimisha kwa siku ya leo kwa mechi ambayo sasa tunaendelea kuhimiza kwanza mazoezi ambayo ni afya. Unaoangalia magonjwa sasa hivi yasiyoambukiza kama sukari, pressure yameendelea kuongezeka kwa sababu ya tabia ya kutofanya mazoezi. Lakini la pili ni tunaendelea kutuma ujumbe wa mazingira kwa kutumia mpira.
Sawa, na waandaaji hasa ama waandaaji wakuu wa bonanza hili ni kina nani?
Waandaaji wakuu wa bonanza hili ni halmashauri yetu ya jiji. Tumshukuru sana ndugu yetu mkurugenzi wa jiji Satura kwa moyo wa upendo ambao ameweza kuandaa, lakini tuna wadau mbalimbali ambao wamejiunga na sisi wakiwa SATEC, lakini mdau mkubwa sana Kajenjere ambao naye amesupport kwa nafasi kubwa sana katika kufanikisha mashindano haya kuweza kufanyika vizuri sana. Lakini tunashukuru sana vile vile kwa ushauri, usimamizi mkuu wa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Amefanya kazi kubwa sana katika kushauri, kusimamia, kuelekeza na mambo mbalimbali ambayo mpaka muona mashindano haya yamefanyika, yamekuwa bora kuliko maeneo mengine ambayo yameendelea kufanyika nchini.
Sawa, kwa hiyo umesema lengo la kuandaa mashindano haya, unatuma mashindano haya lengo ni kutuma ujumbe gani hasa kwa jamii?
Lengo kubwa sana ni kutuma ujumbe kwa mazingira, kuendelea kutunza mazingira, kupanda miti, lakini vile vile kubwa zaidi ya yote ni kuendelea kutunza afya zetu na kuweka nidhamu ya kufanya mazoezi mara kwa mara.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.